Gilly Bonny Online TV.
Leo nihitimishe uchambuzi wangu wa karibu siku 60 za kampeni ya kuwania kuingia kwenye Ikulu ya Chamwino. Kusema kweli, kama tulivyoanza tangu awali tarehe 26 mwezi wa 9 wa kuangalia namna wagombea walivyokuwa wananadi sera, wingi wa wananchi katika mikutano, uhalisia wa sera zenyewe, nguvu ya kutekeleza hizo sera, lakini misukumo mbalimbali ya kijamii ndani na nje ilivyokuwa inaathiri mienendo ya kampeni, lakini nani ni nani baada ya mbio hizi za kutafuta Ikulu. Leo mimi nadhani nihitimishe kwa kusema kidogo pia kile ambacho nimekikusudia kukisema. Ukichunguza vizuri, ukaangalia vizuri mwenendo wa kampeni ulivyoenda, kama ambavyo nimekuwa nimekisema kwamba vyama vyote vimeonekana vikiwa vinashindana kwa hoja, vinashindana kwa kulani ilani za vyama vyao, lakini vinashindana kwa kuonesha ni kitu kipi ambacho wanaweza wakifanya kikaleta tija zaidi katika jamii. Kwa hiyo sura ya jumla ya vyama vingi na wagombea wake ilikuwa inaelekeza hivyo. Lakini kubwa zaidi hizi siku zote za kampeni, kusema kweli, Watanzania wenyewe na katika namna tofauti wamesikiliza na wanajua ni nani ambaye anafaa zaidi kuchaguliwa ili kuliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kwa hiyo jukumu la kumchagua kiongozi wa nchi liko mikononi mwa wapiga kura. Lakini katika hilo mimi ni waombe na niwakumbushe Watanzania kwamba nchi hii imekuwepo miaka mingi sana, miaka dahali Tanzania imekuwepo hata kabla ya ujio wa vyama vya siasa. Vyama vya siasa havina hata historia ya miaka 100 nyuma. Kwa hiyo ushahidi wa jumla unaonesha kwamba tumekuwa na Tanzania imara na madhubuti, tumekuwa na Tanganyika imara na madhubuti, au tumekuwa na ardhi ambayo haikuwa na majina haya ya Tanzania na Tanganyika, lakini ndiyo ardhi hii tunayokaa kwa miaka mingi sana bila kuwepo kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo katika harakati hii na hatua ya kuelekea katika uchaguzi tarehe 28, mimi nadhani na nawakumbusha Watanzania ni lazima tufahamu kwamba hivi vyama vya siasa, haya mambo ya siasa kwa ujumla wake ni mifumo tu ya kuwezesha jamii kuweza kuwatafuta viongozi, lakini pia namna ya kuchangamanisha mawazo na namna ya kuleteana changamoto ili kuonekana nani anaweza akafanya kipi kwa ubora zaidi. Lakini haiwezi kuwa sababu ya msingi ya kulielekeza taifa letu katika maangamivu. Kwa hiyo lazima tufahamu na ni muhimu tufahamu kwamba nchi hii ipo kabla ya kuwepo kwa vyama vya siasa. Kwa hiyo hizi social organization ambazo tunazo, vyama hivi tulivyo navyo, ni matokeo tu ya ukuaji wa kijamii, lakini haina maana kwamba hakuna maisha bila kuwepo vyama vya siasa, hakuna maisha bila kuwepo mfumo huu. Maisha yapo na tunaweza tukawa na mfumo mwingine ambao sio huu, bado ya maisha yakaendelea. Kwa hiyo umuhimu wa Tanzania kutumia kura yao ya tarehe 28 katika kuendeleza na kuimarisha tunu za kitaifa na kulinda heshima ya taifa ni mkubwa sana kuliko jambo lolote lile wakati tunaelekea katika sanduku la kura. Kwa hiyo kura hii ambayo wagombea wamekuwa wakitafuta katika mbio zao za karibu siku 60 ni kura muhimu sana kwa sababu inaenda kuamua nini sura ya taifa letu kwa miaka mingine 5. Inakwenda kuamua mashirikiano yetu na mafungamano yetu katika uwanja wa kimataifa kwa miaka mingine 5. Kura hii itakwenda kuamua ima tunachagua kutafuta umoja wa kitaifa au tunakwenda kuchagua mgawanyiko, vita na majanga mbalimbali ambayo yanaweza yakatokana na maamuzi mabovu katika siku ya kupiga kura au mihemko ambayo itatokana na watu siku hiyo. Lakini naweza kura hii watu wakapiga kura ya kuamua ima kutafuta amani au kutafuta shari, kutafuta vita, kutafuta mahangaiko ya kijamii, kutafuta migawanyiko ya kijamii, kutafuta vita wenyewe kwa wenyewe. Ndiyo hiyo. Kwa hiyo kura hii watu watachagua, ima wanaichagua amani au wanaenda kuchagua vita na msukosuko wa kijamii. Lakini kura hii inaweza ikaamua watu watapiga kura kutafuta ima wanaichagua afya bora, ufanisi wa kijamii, ustawi wa kijamii, au wanakwenda kuipigia kura maradhi, mgawanyiko, unyonge, utapia mlo na mambo yote ambayo hatafaa. Kwa hiyo kura hii inayoenda kupigwa tarehe 28 itaamua hilo. Lakini kura inaweza ikawa inaamua ima tunachagua uhuru, watu wataupigia uhuru kura, au wanakwenda kupigia ukoloni na kuingiliwa kwa mataifa mengine katika taifa letu na misukosuko ya ndani na nje itakayokuwa imetokana na wale ambao tumewapa dhamana. Kwa hiyo ni kura muhimu ambayo itakwenda kuamua ima ni uhuru au ni ukoloni. Lakini wapiga kura wataamua ima wanakwenda kuimarisha ustawi wa kijamii katika mifumo ya afya, maji, elimu na mambo mengine ambayo yanaifanya jamii yetu iimarike, au wanakwenda kupigia kura maneno na ahadi na propaganda na vitu vingine na matamko mengine ambayo hayana uhalisia. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya wapiga kura kuamua. Lakini wapiga kura wataenda kuamua ima wanachagua shibe, afya, au wanakwenda kupiga kura ili waweze kukutana na njaa na dhiki na shida. Kwa hiyo kura itakayopigwa tarehe 28 itakwenda kuamua. Lakini kura hii itakuwa ina maana nyingine. Maana nyingine ni kwamba watapiga kura kuamua ima wanaweka mazingira mazuri katika biashara katika eneo la uwekezaji, mazingira mazuri katika biashara ndogo ndogo, mazingira mazuri katika watu kupata mikopo, mazingira mazuri katika watu kulipa kodi zinazoendana na uhalisia, au wanakwenda kuwachagua wale ambao hawatoweza kuyafanya haya, au wanaahidi kwamba wanaweza kuyafanya, lakini uwezo wao, historia yao, nguvu zao, ushawishi wao, elimu yao, maarifa yao hayana uwezo wa kuwawezesha kuyafanya haya. Kwa hiyo kura ya tarehe 28 ambayo watu wanakwenda kupiga itabidi iamue. Lakini pia kura hii inabidi iamue ima tunakwenda kulinda uhuru wa taifa wetu kwa ujumla, au tunakwenda kuruhusu sasa taifa letu sasa lianze kufanya mambo ambayo yanakuwa yanavunja kwanza mila zetu, yatavunja tamaduni zetu, yatadhoofisha desturi zetu, lakini yatavunja uhuru wa jumla wa taifa letu ambao tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo wapiga kura wataamua ima tunaruhusu nchi yetu sasa iwe koloni tena kwa mara nyingine, au tunakwenda kupiga kura kuamua kwamba hizi jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na viongozi waliotangulia tangu tunapata uhuru mwaka 1961 ziendelee kutuletea heshima na kuendelea kuwa na uhuru ambao ni uhuru usioingiliwa na mtu yoyote, lakini uhuru unaotokana na Watanzania wenyewe kuamua nini wanakitaka, nini wafanye, nini wanajitambulisha, nini wahusiane naye na nini na nani wasihusiane naye, nani wamuelekeze na nani wasimuelekeze, nani wamkaribishe nani wasimkaribishe. Kwa hiyo huo ni uhuru ambao utaamuliwa na kura hii ambayo inakwenda kupigwa tarehe 20, tarehe 28. Lakini pia wapiga kura wataenda kupiga kura itakayoamua ima wanachagua elimu nzuri, mikopo kwa vyuo vikuu, huduma nzuri za afya, miundombinu nzuri ya barabara, miundombinu nzuri katika sekta ya anga, miundombinu nzuri katika sekta ya maji, usafishaji wa majini, au wanakwenda kuchagua wale ambao bado hawajajua watafanya nini katika kuyafanya hayo. Wapiga kura watakwenda kuamua. Kwa hiyo utaangalia kwamba kura hii ya tarehe 28 ni kura muhimu kuwahi kutokea katika historia ya karibu miaka 60 ya nchi yetu. Kwa hivyo Tanzania tuko katika kipindi ambacho tunaweza tukaamua ima tupate ufanisi zaidi, tuendelee zaidi, au turudi nyuma zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo itakuwa ni kazi ya wapiga kura kutathmini kwamba haya ambayo tulionayo, ustawi tulionao, maendeleo tulionayo, uhuru tulionao, afya tulionayo, elimu tulionayo, usalama tulionao, utengamano wa kijamii tulionao, kuheshimiana tuliko nako, ima tuendelee kuwa hivi au haya yote tuyabomoe, tuyarudishe nyuma, tuwaruhusu watu ambao wanapendelea zaidi hata kufika mahala mwanamke na mwanamke wafunge ndoa, mwanamume kwa mwanamume waoane. Sasa kama tutaamua kwamba hilo ndilo jambo bora, basi itakuwa ni kazi ya wapiga kura wa tarehe 28. Ima wanaridhia hilo au wanahami maadili ya kijamii, wanahami heshima ya kijamii, Watahami utukufu wa kijamii, historia nzuri ya jamii, lakini mapambano makubwa ya kuleta heshima ambayo wazee wetu wapigania uhuru, viongozi wetu waliopita, viongozi wetu wa kijamii na jitihada za mtu mmoja mmoja ambazo zimekuwa zikifanyika kwa miaka mingi zinaendelea kuzaa matunda. Kwa hiyo kazi ya wapiga kura ndio watakaoamua hilo, kwamba haya wanayalinda au wanaamua kuyabomoa. Itakuwa ni kazi ya wapiga kura. Lakini tarehe 28 tunakwenda kupiga kura, ima tunaenda kuamua Tanzania iendelee kuwa taifa ambalo ni kimbilio la wageni au Tanzania iende kuwa taifa ambalo linazalisha wakimbizi. Tutaamua wapiga kura kwamba taifa letu sasa ifike mahala kwamba dunia nzima watu wakimbilie kwetu, au tunakwenda kufanya taifa letu liwe sawa na Somalia, liwe sawa na tunavyoona Msumbiji, liwe sawa na tunavyoona Libya, liwe na sura ya Syria, liwe na sura ya Yemen, liwe na sura ya mataifa ambayo yameparanganyika, yalikuwa na chumi kubwa, yalikuwa na ustawi mzuri, lakini kwa sababu ya watu wachache wasiofahamu misingi na ukomavu wa kitaifa na njia nzuri za kulinda utu wao, heshima yao, uhuru wao, maadili yao, wameyaruhusu mataifa yao kuingiliwa, na sasa watu wanalia na kusaga meno. Kwa hiyo wapiga kura wa tarehe 28 ndio watakaoamua, ima wanaichagua vita, wanachagua machafuko, wanachagua mizinga na mabomu, wanachagua visu, wanachagua damu kumwagika, au wanachagua hii amani ambayo ipo na wako watu ambao wanaendelea kulia. Kwa hiyo wapiga kura wao wataamua. Lakini wapiga kura wataamua ima wanapenda kuiona Tanzania itakapofika 2025 likiwa taifa ambalo linaongoza kwa uchumi mkubwa barani Afrika, lakini kwa taifa ambalo linaongoza kwa sera nzuri, uhuru, demokrasia, au wanapendelea kuiona Tanzania ikifika mwaka 2025 likiwa taifa dhalili la mwisho lenye watu wenye shida, watu wasiojitambua, taifa ambalo linaombaomba hata katika vitu vidogo. Kwa hiyo wapiga kura wataamua kwamba jitihada hizi ambazo zimefanywa na zinaendelea kufanywa na jamii kwa ujumla na viongozi wetu na rais wetu, ima zitufanye kuwa taifa lenye nguvu katika dunia na Afrika, au waendelee kuzibomoa, wazibomoe turudi nyuma kule ambako tulikuwa tumeanza kutoka. Kwa hiyo wapiga kura wataamua, wataeleza, wataamua kupitia nguvu ya kura ya tarehe 28. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mimi naiona tarehe 28 ikiwa ni tarehe muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Ni tarehe ambayo inakwenda kuamua ima ni mwanga au tunakwenda kuamua giza. Ni tarehe ambayo inakwenda kuamua ima tunakwenda kuustawi au tunakwenda katika uharibifu. Ni tarehe inaenda kuamua ima ni uhuru au tunarudi kwenye ukoloni. Ni tarehe inaenda kuamua ima ni usalama au ni machafuko na vita na vurugu ambazo zitashindwa kudhibitiwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo wapiga kura wa Tanzania wanayo kazi kubwa, wanayo jukumu kubwa la kuhakikisha siku ya tarehe 28 Jumatano, kwanza wanatoka kwenda kupiga kura kwa wingi, lakini pili, ambalo ndo la muhimu zaidi, wanaielekeza kura yao kwa wale watu na viongozi ambao tayari ushahidi unaonesha na yale ambayo wameyafanya wanaweza kutufaa kama taifa. Kwa hiyo itakuwa ni maamuzi ya wapiga kura kufanya hivyo. Ikiwa watakuwa kweli tunahitaji maendeleo, tunahitaji utulivu, tunahitaji usalama, tunahitaji kuboresha demokrasia, tunahitaji uhuru, tunahitaji afya. Kusema kweli mimi nadhani na mimi ninachokiona, John Pombe Joseph Magufuli, daktari huyu na msomi huyu wa kemia, anapaswa kuendelea kuaminiwa na kupewa nafasi ya kuliongoza taifa kwa miaka mingine mitano. Kwa hiyo mimi kama mchambuzi, mimi kura yangu pia naiweka kwa John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu ndiye anayeonekana anaweza kulivusha taifa kuliko mgombea yeyote mpaka sasa. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.